Ugaidi bado ni tishio kubwa kwa maisha ya watu na miundombinu duniani. Kwa mujibu wa shirika la kujihami la NATO, ugaidi haujui nchi, kabila wala dini na kila mmoja anaathirika. Na wakati mbinu mbalimbali zinapotekelezwa kuzuia ugaidi huo, huko pwani ya Kenya, mashirika yasiyo ya serikali pamoja na idara za usalama zinatumia sanaa kuwahamasisha vijana kuhusu suala hilo. Ripota wetu Amina Chombo anatuarifu zaidi akiwa mjini Mombasa.
Vijana nchini Kenya ni walengwa wakuu wa makundi ya ugaidi Afrika Mashariki. Umaskini, ukosefu wa ajira na ugavi mbaya wa rasilimali ukichangia vijana kushawishiwa kujiunga na makundi hayo. Mifumo mbalimbali imetumika kuzuia vijana kujiunga na makundi hayo, ikiwemo maafisa wa polisi kutumia nguvu kukamata na kuwashtaki washukiwa, mijadala wazi na pia kufuatiliwa kwa wahubiri waliokuwa wakieneza itikadi potovu. Jinsi mambo yanavyobadilika, mashirika yasiyo ya serikali pamoja na vitengo vya usalama Kenya waandaa makongamano na vijana, huku wakitumia sanaa kuhamasisha vijana dhidi ya ugaidi. Vijana wanatumia sanaa ya ushairi, nyimbo na michezo ya kuigiza kuzungumzia kadhia hii.
Pwani sasa hivi kuna fikra hiyo kwamba haya matukio yamepungua, lakini haimaanishi kwamba recruitment haifanyiki tena. Wakati ule wa corona na mpaka sasa hivi ndio wakati mbaya zaidi kwamba mambo yanafanyika kichini chini, na tunapata kufahamu kwamba hata wale ambao wanafanya recruitment ya vijana into violent extremism wamepungua kwa kina, kwa sababu wameshagundua zile sera na mbinu ambazo watu wengi wanatumia kupingana na swala hili. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanafanyika chini kwa chini na si rahisi kwa mtu wa kawaida unless unatumia intelligence processes ndio unaweza kutambua ni nini ambayo inafanyika.
Mkurugenzi wa shirika la kitaifa la kukabiliana na ugaidi Njenga Miiri anasema hii ni nafasi kwa vijana kuhusishwa katika mchakato wa kutokomeza jinamizi hili.
Tunaona mafanikio makubwa, manake sasa vijana ambao wengi walikuwa pengine wanaingia katika haya mambo bila kujua, tukiwa kwa mfano na jambo kama hili ambalo linaendelea hivi sasa, ni kwamba vijana wengi sasa wataanza kujua hatari na athari za kujihusisha katika haya makundi.
Nyenzo za hivi karibuni zimeonyesha wasichana na wanawake pia wamo hatarini kushawishiwa kujiunga na makundi ya ugaidi. Sasa wanawake kutoka dini mbalimbali wameungana kutafuta suluhu, kama anavyoelezea Shamsa Abubakar, mwenyekiti wa kamati ya amani Mombasa.
Kila dini kuna women desk. Sisi hufikia hizi women desk zote kwa sababu itikadi kali haina Muislamu, haina Mkristo, haina ambaye hana dini. Zamani tulikuwa tuna deal na itikadi kali kivyetu bila kuhusisha dini nyingine, lakini tukakuta ni watoto wetu wote wanaopotea. Unakuta mtoto anageuka kuwa Muislamu lakini hajajua misingi ya dini ni nini. Ni rahisi sana yule mtoto kutekwa. Sasa tunakaa pamoja, tunazungumza on the golden rules. Golden rules ni kama zile amri 10 ambazo dini zote zinafanya nini? Zinakubali.
Tafiti mbalimbali zimebaini kuwa makundi ya kigaidi sasa yanatumia mitandao ya kijamii kufikia vijana. Na kukabiliana na hilo, msomi wa masuala ya siasa Daktari Ngala Chome anahimiza ushirikiano baina ya vitengo vya kuzuia na kukabiliana na ugaidi na jamii.
Na nafikiri sasa kitu ambayo nataka wao wafanye ni hawa wao wanaofanya counterterrorism na hawa wanaofanya prevention waweze kushirikiana pamoja, kwa sababu yule anaofanya counterterrorism na yule anafanya prevention, ile kazi wanaofanya inahusiana, lakini utakuta kwamba hiyo ndio kidogo inakosekana hivi sasa vile tunavyoongea.
Ni dhahiri makundi ya kigaidi yanakwenda na wakati na yanatumia mitandao ya kijamii, teknolojia ya kisasa kuwavutia vijana kujiunga katika mitandao yao. Sasa mashirika ya asasi za kijamii pamoja na serikali yanatumia mbinu mbadala kuwazuia vijana hao kujiunga na makundi hayo. Tamasha kama hizi ni moja ya mbinu hizo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa ripoti hiyo.